Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amekwenda, na kwa matakwa ya katiba sasa tumempata rais mpya, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye amepewa fursa ya kikatiba ya kutuongoza kwa kipindi chote kilichobaki. Kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, tunaahidi kumuunga mkono rais wetu mpya, kumpa ushirikiano wa hali na mali kuhakikisha kwamba anatimiza wajibu wake wa kikatiba wa kuliongoza taifa letu. Kama wote mnavyofahamu kwamba Dr. John Pombe Magufuli alikuwa mlezi na mtetezi wa vijana, lakini msaada wake mkubwa katika kufanya majukumu hayo alikuwa ni mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nataka niondoe wasiwasi vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wote nchini kwamba yule Magufuli aliyekuwa anawalea vijana, anawatetea vijana, anawainua vijana, aliyafanya hayo kwa sababu alikuwa na msaidizi sahihi. Na huyu msaidizi sahihi sasa ndiye ambaye amepewa dhamana ya kuendelea kuliongoza taifa letu. Kwa hiyo niwatoeni mashaka kwamba nafasi ya vijana katika kulelewa kimaadili, nafasi ya vijana katika kupewa fursa ya kuwa viongozi ndani ya nchi yetu, nafasi ya vijana katika kutengenezewa mazingira bora ya kujiajiri, nafasi ya vijana katika kujua faida na kulijenga taifa lao, nafasi ya vijana katika kupewa fursa ya kutoa mawazo na ushauri wao itaendelea kuwepo kama ambavyo Dr. John Pombe Magufuli aliitoa katika kipindi chote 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 cha uhai na kipindi chote cha uongozi. Kwa hiyo niwatoe mashaka kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ataendelea kuwa mlezi, mtetezi na kiongozi anayewajali na ambaye siku zote yuko tayari kuwalea vijana na kuwafikisha kule ambako taifa letu linataka wafikishe. Niwapeni uzoefu kidogo. Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM na amekuwa mjumbe mwenzangu kwenye kamati kuu tukiwa na mwenyekiti wetu Dr. John Pombe Magufuli. Ni mama ambaye anasikiliza, ni mama ambaye anashauri, ni mama ambaye anajali, ni mama ambaye anapenda kuona mafanikio ya vijana. Na kwa kipindi chote ambacho mimi nimekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, shughuli zote za vijana ambazo Mama Samia Suluhu Hassan ameitwa, hakuna siku amewahi kuwa na udhuru. Na hiyo ni ishara kwamba yuko tayari kutoa muda wake, rasilimali zake, akili yake na uzoefu wake kuupeleka kwa vijana ili kuweza kutengeneza kesho bora ya vijana wa Tanzania. Niwatoe mashaka, tunaye rais imara, madhubuti, mwenye mapenzi ya kweli ya nchi hii, mwenye uzoefu wa kutosha katika uongozi, ambaye yuko tayari na imara kupokea majukumu haya ya uongozi. Nataka niwatoeni mashaka kabisa kwamba vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wote nchini, jukumu letu kubwa ni kumuunga mkono rais wetu, kumsaidia rais wetu, kumwombea rais wetu na kuhakikisha kwamba dhamira yake njema aliyonayo inakwenda kufanikiwa kwa maslahi makubwa ya nchi yetu. Lakini katika kumuunga mkono rais wetu, tukumbuke wakati anaapishwa alitoa hotuba ambayo inatoa dira kwetu kama raia na dira kwetu kama taifa kwamba ni wapi angependa kuona nchi yetu inakwenda. Mama Samia Suluhu Hassan anasema katika ujumbe mfupi wa hotuba yake kwa sehemu yake, anasema huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa, kufarijiana, kuonyesha upendo, udugu wetu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu. Lakini katika sehemu nyingine ya ujumbe anasema si wakati wa kutazama yaliyopita, lakini ni wakati wa kutazama yaliyo mbele. Huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na huu si wakati wa kutazama mbele kwa mashaka, bali kwa matumaini. Si wakati wa kunyoosheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele. Sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi kote nchini tunao wajibu wa kushirikiana na vijana wenzetu kuilinda dhamira hii ya rais wetu ya kuwaleta Watanzania pamoja, ya kujenga mshikamano wao, ya kuzika tofauti zetu, ya kufungua ukurasa mpya utakaotoa dira ya usawa, haki na maendeleo ya kweli kwa Watanzania wote. Na sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunasema sisi kamwe hatutokuwa kikwazo cha dhamira hiyo. Kama kuna jambo huko nyuma ambalo kwa maneno ama matendo linaweza likatumika kama rejea ya kuzuia hiyo dhamira ya rais wetu, sisi tunasema tunaomba radhi na tuko tayari kushirikiana na rais wetu ili kuhakikisha dhamira yake haikwazwi na matendo wala maneno yetu. Lakini pia nataka kusisitiza vijana wote nchini tujitahidi sasa kuhakikisha dhamira hii njema inakuwa ni dhamira ambayo tutaibeba kwa moyo mmoja, tutaibeba kwa dhamira moja ili tuupate huo ukurasa mpya ambao Mheshimiwa Rais wetu anausema. Na nyinyi wote mnafahamu Tanzania ni nchi ambayo inaamini katika demokrasia, inaamini katika katiba. Na ndiyo maana baada tu ya rais wetu kuondoka, katiba ndiyo iliamua nini kifanyike. Na katiba ndiyo ikasema nani awe rais. Na kwa katiba hiyo na sheria zilizopo na taratibu na miongozo, tuna uhakika Mama Samia Suluhu Hassan atatuongoza vyema. Jukumu letu la msingi tunalotakiwa kulifanya kama vijana ni kuhakikisha hii dhamira njema alionayo rais wetu kuhusu umoja wa Watanzania, haki zao, usawa wao, mwelekeo wao kama taifa, sisi tunakuwa ndio nguzo imara ya kuhakikisha haya yanatokea. Tusiende tukachochea uadui, tukachochea chuki na uhasama, na kama yaliwahi kufanyika, sisi wote tuna haki na wajibu wa kuombana radhi na kuanza upya kama taifa ili kuhakikisha kwamba tunampa nafasi na fursa sawa mama yetu huyu aweze kutuongoza, si kwa sababu ya jana yetu tukaharibu kesho yetu ambayo amejipanga kuikabili vyema.
Na ninarudia tena, yawezekana katika siasa zetu, yawezekana katika heka heka zetu za kutofautiana kimitazamo, yapo mambo ambayo huko nyuma yalipelekea umoja wetu na mshikamano wetu ukatetereka. Sisi kama umoja wa vijana hatuoni aibu kusema tunaomba radhi kwa hayo kama tuliyatenda, na tuko tayari kuyarekebisha ili kutengeneza jukwaa safi kwa rais wetu kuanza upya akiwa na watu walioshikamana na kuwa wamoja ili nchi yetu iweze kwenda mbele. Vijana wa nchi hii ndio watakuwa wanufaika wa kwanza serikali ikiwa imara, na vijana wa nchi hii ndio watakuwa wahanga wa kwanza serikali ikiwa dhaifu. Ajira zikiumba, vijana watapata shida. Kilimo kikuwa cha tabu, vijana watapata shida. Biashara zikiumba, vijana watapata shida. Lakini haya yote yakienda sawa, vijana watakuwa wanufaika na watapata ujasiri wa kuitetea, kuipigania na kuilinda nchi yao. Kwa hiyo nawasisitiza vijana wa Chama cha Mapinduzi na ninawaomba vijana wengine wote nchini tuhakikishe kwamba maneno yetu na matendo yetu yanafanana na dhamira ya rais wetu ili kumrahisishia kazi yake mpya aliyopewa ya kutuongoza kama mkuu wa nchi na mkuu wa serikali, ili sisi tuwe ni nguzo ya umoja, mshikamano na maendeleo ya kweli ya taifa letu. Ndugu viongozi, ndugu wanachama na ndugu wananchi, ndugu vijana, nafahamu katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yapo mambo yaliyozungumzwa kuhusu vijana. Nafasi ya vijana katika uongozi, nafasi ya vijana katika ajira, nafasi ya vijana katika elimu, nafasi ya vijana katika uzalishaji mali, nafasi ya vijana katika uwezeshaji kiuchumi. Nataka niwaondoleni mashaka kama ambavyo makamu mwenyekiti wa CCM ndugu yetu Philip Mangula alivyoeleza. Yale yote yaliyozungumzwa kuhusu vijana kwenye ilani ya uchaguzi na aliyosemwa na rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli katika kampeni zake yatatendeka kama yalivyoandikwa kwenye ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo kule kote tulikopita kuwaahidi vijana mazingira bora ya ajira, kule ambako tuliwatengenezea, tulipokwenda kuwaahidi vijana kuhusu namna ya kuboresha mfumo wa elimu nchini, kule ambako tulikwenda tukawaeleza vijana namna ya uwezeshaji wa kiuchumi, tunataka tuwatoeni mashaka kwamba chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, kila kilichopangwa kuhusu vijana nchi hii, kila kilichosemwa kuhusu vijana nchi hii na kila kilichopangwa kwenda kutendeka kuhusu vijana nchi hii kitafanyika kama ambavyo kilipangwa katika ilani ya uchaguzi. Na mimi mwenyekiti wenu kama mjumbe wa kamati kuu ya CCM ninaendelea kuhakikishia kwamba nitabaki kuwa ni jicho kali nitakalokishauri chama chetu kupitia kamati kuu ya CCM juu ya namna bora ya kuendelea kuwasimamia vijana, kuwaendeleza vijana, kusimamia maslahi yao na kusikiliza sauti zao juu ya kero na changamoto mbalimbali ambazo vijana wangependa zifanyiwe kazi ili nchi yetu iweze kwenda. Ndugu zangu, katika kufanya kazi hii, serikali itakuwa na wajibu kama ambavyo sisi pia raia tutakuwa na wajibu. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu, changamoto ambazo ziko kwenye sekta ya elimu kwa sasa, tunazungumzia habari ya mikopo ya vyuo vikuu. Ni kweli tumepambana, imeongezeka, lakini kipo kigugumizi kikubwa kuhusu swala la namna gani zinalipwa pesa, msaada unakuja kuwa ni mzigo baadaye. Namna gani tunafanya hayo yote, tushirikiane na rais wetu kwenda kupunguza changamoto hiyo ambayo tunaiona katika bodi ya mikopo na namna ambavyo riba inakuwa kubwa. Tukimpa ushirikiano rais atapata muda wa kushughulikia mambo yetu, lakini tukiendeleza malumbano na uhasama usiokuwa na sababu, atajikuta kila siku anahangaika na vikao vya maridhiano badala ya kuhangaika na vikao vya kutatua changamoto ambazo zinakabili vijana wetu ambao wanadaiwa riba kubwa wanapohitimu kutokana na mikopo wanayopata chuo kikuu. Lakini endapo tutakuwa ni nchi yenye mshikamano na umoja, tutampa nafasi rais wetu kushughulika na namna bora ya kutengeneza mazingira bora ya vijana kufanya shughuli zao za uzalishaji mali badala ya kuhangaika na migogoro ya vijana kuandamana kuhusu mambo mbalimbali. Lakini pia tukimpa ushirikiano rais wetu atapata muda wa kutosha kuangalia ni namna gani sekta binafsi inazidi kuimarishwa, inazidi kujengwa na kuajiri vijana wengi zaidi badala ya kuhangaika kila siku na migogoro isiyokuwa na tija. Kwa hiyo nataka niwasisitize na niwakumbushe kwamba Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya uchaguzi, masuala yote yanayohusu vijana yatakwenda kutendeka kama ambavyo yameelezwa. Na niwatoe mashaka vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wote nchini kama ndugu moja na vijana wa nchi hii. Nataka niwahakikishieni nchi yetu ni imara, madhubuti na tuna rais ambaye anajua wajibu wake kwa vijana na anafahamu hakuna namna itaendeshwa nchi hii bila kuyalinda, kuyatetea na kuyaenzi maslahi ya vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa na kesho ya nchi yetu. Kwa nataka niwasisitizeni ndugu zangu, tukampe ushirikiano rais wetu, tukamlinde rais wetu, tukamtetee rais wetu, na wale waliopewa dhamana ya kumshauri rais wetu wakamshauri vyema rais wetu, na sisi ambao tumepewa dhamana ya kupokea maelekezo yake tukayapokee vyema na kuyatekeleza vyema maelekezo yake, ili mwisho wa siku ndani ya muda mfupi Watanzania wayakumbuke mema ya Magufuli, lakini wasione kutokuwepo kwake kwamba ni hasara. Tunaye mama mweledi, mchapakazi, mzalendo ambaye kwa kweli atatuvusha endapo tutampa ushirikiano wa kutosha. Ndugu viongozi, ndugu vijana wenzangu, sisi wote tunafahamu kwamba Dr. John Pombe Magufuli amekuwa ni alama katika maisha yetu ndani ya muda mfupi sana. Katika kipindi cha miaka 5 tumeweza kuona mabadiliko makubwa Katika uendeshaji wa serikali, mabadiliko makubwa katika usimamizi wa rasilimali za nchi, mabadiliko makubwa katika diplomasia ya uchumi nchini, mabadiliko makubwa katika usimamizi wa siasa safi ndani ya nchi, lakini mabadiliko makubwa ya kutoka katika siasa ya madaraka kuja katika siasa ya maendeleo. Haya yote Dr. John Pombe Magufuli kayafanya na yanaonekana. Mashaka na wasiwasi wa watu wote wanaamini, je, Magufuli kaondoka hali itakuwaje? Nataka niwahakikishieni, hali itakuwa kama Magufuli alivyoiacha. Itakuwa hali imara zaidi, na yale yote ambayo tumeyaasisi kama chama yataendelea kufanyika, na sisi vijana tutaendelea kuyasimamia yaweze kwenda. Lakini kwa sababu kipindi cha Dr. John Pombe Magufuli tumeona namna vijana ambavyo tumepewa thamani na heshima, tunataka tuwahakikishieni Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kupitia Baraza Kuu lijalo inakwenda kujadili na kuamua namna bora ya kumuenzi Dr. John Pombe Magufuli kama alama ya kweli na ya dhahabu katika maisha ya vijana wa Tanzania. Sisi vijana wa CCM kamwe hatutomsahau Dr. John Pombe Magufuli. Ni dhahabu iliyokuja mezani kwa muda mfupi na ikaondoka kwa muda mfupi, lakini imefanya makubwa ndani ya mioyo yetu na maisha yetu kwa muda mrefu kuliko ambao ulikadiriwa wa maisha yake. Na nataka niwahakikishieni, Dr. John Pombe Magufuli ameondoka kiwiliwili tu, lakini fikra zake, dhamira yake bado imebaki katika mioyo yetu. Na ameacha, amepandikiza mbegu ya kina Magufuli wengi ambao Mungu atawainua kwa wakati mbalimbali. Nchi yetu haitorudi nyuma tena. Tulipofika tutasonga mbele, na sisi kama umoja wa vijana wa CCM tunasema hakuna atakayeturudisha nyuma. Pale alipoishia Magufuli tutaendeleza mara 100 ya vile alipoishia. Kwa sababu kurudi nyuma ni kuirudisha nchi yetu katika kesi za ubadhirifu, wizi, makundi, matabaka, ukabila, udini, migogoro, na huko kamwe hatuwezi kuruhusu kurudi. Kwa sababu tukirudi huko nchi yetu haitopiga hatua tena. Hivyo jukumu letu ni kuhakikisha tunamuenzi kwa matendo, tunamuenzi kwa maneno, ili ile dhamira njema aliyoiacha kwa msingi wa nchi yetu tunaiendeleza kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Magufuli alitusaidia kujenga jamii ambayo mtoto wa maskini kutoka Dodoma anaweza kuwa mkuu wa mkoa, anaweza kuwa mbunge, anaweza kuwa chochote. Na hivyo ndivyo ambavyo chama chetu kinatakiwa kiendelee baada ya sasa, kwamba ile haki, uhuru na